Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 4 ya mwezi wa 8, na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi ya 58. Ni habari inayozungumza juu ya Yesu ambaye alienda katika kijiji alichokuwa amekulia, akaingia katika sinagogi. Ilikuwa siku ya Jumamosi kwa ajili ya ibada, akaanza kufundisha, na wakati mafundisho yanaendelea ndipo baadhi ya watu wakaibuka wakasema, huyu si huyu seremala na ndugu zake tunawafahamu, amepata wapi maarifa haya? Kwa lugha nyingine, Yesu alikataliwa nyumbani kwao. Mpendwa mtazamaji, kitendo cha kukataliwa na watu wako wa karibu, hasa wa nyumbani kwako, kinaleta maumivu makubwa sana. Yesu alipofanya miujiza mikubwa huko katika maeneo ya Galilaya, Kapernaum na vijiji vingine, alijua pia Nazareti angeweza kupokelewa kwa heshima ile ile. Walianza kumnenea mabaya kwa sababu ya tabia za ndugu zake na dada zake ambazo wako nazo. Na Yesu amesema baada ya hayo, anasema hakufanya miujiza yoyote ile mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukikataliwa na ndugu zako, wakikudharau kwa sababu ya mapungufu ya ndugu zako ambao wako nayo, ukidharauliwa kwa sababu ya historia yako, wanakuzungumzia kwa sababu ya jana, usikate tamaa, songa mbele. Wewe si wa kwanza kuweza kukataliwa. Na mara nyingi watu wanahukumu kwa sababu ya historia ya familia zetu ambazo tuko nazo. Hawapendi kuangalia kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka ndani ya mtu. Watu wa Nazareti hawakuweza kujua kusudi la Mwenyezi Mungu alilokuwa ameliweka ndani ya Yesu. Walimuona ndo kama fundi seremala. Ni kweli hawajui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka ndani mwako. Mume wako hajui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani mwako. Mke wako hajui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani mwako. Dada zako hawajui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka ndani mwako, mpaka wanakunenea mabaya. Watawa wenzako hawajui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka ndani mwako. Mapadre wenzako hawakujui kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani mwako. Songa mbele. Huko mbele ambako nako uenda utapokelewa. Usiache kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu aliyokupatia kwa sababu ya watu wachache hawa, tena kijiji kimoja tu. Watu wenyewe tena sio kijiji kizima, ni wale mliokuwa unasali nao. Kuna watu wengine huko nje bado wana uhitaji mkubwa sana, wanahitaji sana msaada wako. Na Mungu, wale watu wote ambao wamebeba kusudi lake huwa wanakataliwa. Yesu alibeba kusudi kubwa la Baba wa mbinguni akakataliwa. Wewe si wa kwanza, jipe moyo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.